Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Watumishi wa umma wametakiwa kubadilika katika kutoa huduma kwa jamii kwa kuzingatia kanuni na sheria, hasa kwa kundi la watu wenye mahitaji maalum, ili kuweza kupunguza changamoto za upatikanaji wa huduma kwa watu wa kundi hilo. Amesema hayo msaidizi idara ya mafunzo mafupi chuo cha utawala umma Zanzibar IPA Hassan Juma Isa wakati akifunga mafunzo ya watumishi wapya serikalini ambayo imefanyika katika chuo cha IPA Tunguu. Amesema mafunzo hayo yatawasaidia watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao na kwenda kutatua changamoto za kiutumishi katika taasisi zao.
Waombe sana maafisa mbalimbali ambao leo tulikuwepo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo haya elekezi, tufahamu lengo la msingi la mafunzo haya. Lengo la msingi la mafunzo haya ni kuweza kupeana uelewa juu ya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kiutumishi na si kuwa sehemu ya migogoro kwenye taasisi za umma. Kwenye baadhi ya taasisi tunakuwa tunapata taarifa ambazo sio nzuri kwa baadhi ya watumishi ambao baada ya kupata mafunzo haya sasa na wao wanakuwa ni sehemu ya wanasheria. Lakini mtu akiguswa, kanuni inasemaje, sheria inasemaje, mwongozo unasemaje? Tuliambizana hapa kwenye siku za awali za mafunzo haya kwenye ile mada ya uzalendo ni kwamba tunao wakuu wa taasisi zetu, lakini pia tuna mamlaka. Katika utumishi kuna mamlaka. Kwa hiyo zile mamlaka zinapotupa maelekezo ambayo yanaendana na nature ya kazi zetu au na utumishi wetu, tunatakiwa tutekeleze. Lakini pia tunapokuwa tunadai stahiki zetu, tudai kwa mujibu wa taratibu zilivyoelekezwa katika utumishi wa umma na si vinginevyo. Lakini cha pili, tuliambizana hapa kama watumishi tunatakiwa tufahamu katika jamii zetu kuna watu ambao wanahitaji huduma tunazozitoa, wengine wana mahitaji maalum. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kubadilika kwenye utaratibu wa kutoa huduma kwa wale watumishi wenzetu ambao wana mahitaji maalum, lakini pia kwa wananchi ambao wana mahitaji maalum, tuwape huduma jamani. Serikali yetu imetuajiri ili kupunguza changamoto ambazo zinawakumba wananchi katika taasisi zetu ambazo tunatoa huduma. Kwa hiyo tujitahidini sana kupitia mafunzo haya, tutoeni huduma nzuri, mtoe utumishi uliotukuka ili kuweza kupunguza malalamiko. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar itapendelea sana kuona kwamba sisi kama watumishi wapya tunakuwa ni sehemu ya kupunguza malalamiko kwenye taasisi zetu, lakini sio kuongeza malalamiko,
Pia ameziomba taasisi za serikali kuitikia wito wa kuwapatia mafunzo watumishi wapya mapema kabla ya kuanza kazi ili kuweza kuleta mabadiliko ya kiufanisi katika utendaji wa kazi zao.
ambacho ndio kina jukumu la msingi la kuendesha mafunzo haya kama yalivyoelekezwa kwenye kanuni ya 5 ya kanuni za utumishi wa umma, ni kwamba wakuu wa taasisi wanatakiwa wahakikishe, lakini pia wakuu makatibu wa taasisi wanatakiwa wahakikishe kwamba watumishi wanaoingia katika utumishi kwa mara ya kwanza wanapatiwa mafunzo haya elekezi. Na ameitwa elekezi kwa sababu watumishi wapya huwa wanatakiwa waelekezwe mambo ya kiutumishi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya manake watumishi wanaelekezwa mambo mengi kweli kweli ambayo muda mwingine yanagusa haki za watumishi husika, lakini pia muda mwingine yanagusa namna gani watumishi wanatakiwa wawajibike. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakuu wa taasisi kuhakikisha watumishi wanapoingia kwenye utumishi wa umma kwa mara ya kwanza, kwa haraka sana kabla ya kuthibitishwa, walete Chuo cha Utawala wa Umma ili waweze kupatiwa mafunzo haya, na tunaamini kama chuo kwamba mafunzo haya yatasaidia eneo fulani katika kutoa huduma za umma au kwa umma. Kwa hiyo
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi na wastaafu chuo cha IPA Dr. Zakia Daud amewasihi watumishi kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kubadili mitazamo hasi na kutekeleza majukumu yao bila ubaguzi.
Kwanza nawashukuru wote kwa wale ambao waliohudhuria kwa siku zote tatu kuweza kufika hapa. Mimi wito wangu kwenu nyinyi watumishi, mafunzo haya yamewekwa kisheria, ni kanuni ya 5 katika sheria za utumishi wa umma. Kwa hiyo tunachotakiwa, kwa nini tuletwe hapa kabla hujathibitishwa, ili tuweze kuwa watumishi bora na kuweza kubadilika katika utendaji wetu wa kila siku, katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo Tafadhalini tubadilike, tusifanye kwa kazi kwa mazoea, tubadilike ili tuweze kufikia yale malengo ya kuwa watumishi bora na kuwa watumishi ambao wamefanya nini, wametukuka katika utendaji mzima. Huduma bora ndiyo inopelekea kuweza kulijenga taifa letu la Tanzania pamoja na Zanzibar yetu.
Nao waliopatiwa mafunzo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, huku wakizingatia suala la uzalendo na kujiepusha na masuala ya rushwa.
Thibitisha ni jambo la furaha kwetu, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, kwa sababu nitoka tukuajiriwa tulikuwa bado hatujathibitishwa. Kwa hiyo mafunzo haya nasi kwamba tutathibitishwa na kuwa wafanyakazi kamili. Sambamba ya hayo pia tunashukuru mafunzo. Mafunzo haya yametujengea uwezo kwa kiasi kikubwa. Kwanza kwa kujua sheria za kazi, kanuni za kazi, mambo ya afya kazini na pia uzalendo. Zaidi suala la uzalendo limetusaidia sana kama ni wanafunzi, kwa sababu tulikuwa tupo tu tunafanya kazi, lakini swala la uzalendo tulikuwa hatulijui kwa undani wake. Vile vile katika masuala ya ZAECA yale ya uhujumu wa uchumi, kama ni mfanyakazi, kwa tuwe tayari kujitoa, tusitegemee kitu kutoka kwa mtu. Tufanye kazi kwa bidii zetu, tukitegemea mishahara yetu bila ya kupokea hongo au na chochote kutoka kwa mtu wa nje ambaye kaja kuchukua huduma katika taasisi yetu.
Tuelewe ndugu wafanyakazi wenzangu, tumekuja hapa kupata mafunzo haya ili tuweze kurudi katika makazini mwetu, tubadilike, tusiwe kama kule tulikotoka. Yaani tuwajibike ipasavyo. Tuliposomewa sheria hapa juu ya utoro, tumeweza kuona nidhamu mzima ambazo kuwa zinamtaka mtu aweze kuhudhuria kazini kwa wakati na kuondoka kwa wakati. Lakini vile vile tumeweza kujifundisha masuala ya sheria hapa. Kwa hiyo sheria zile ni wajibu wetu tuzipitie kwa kina zaidi ili tupate kuzifanyia kazi.
Zangu za dhati kwa wakufunzi wetu wote ambao wametuonyesha pamoja na kutufunza masuala mbalimbali ya kuweza kujua namna gani ambayo tunatakiwa tufanye katika sehemu zetu za kazi. Lakini vile vile tupende kwamba tuseme kwamba tunashukuru vile vile, ila tutoe kwamba haya mawazo, hizi changamoto, hizi elimu ambazo tumepewa katika shughuli hii ama mafunzo haya tukayafanyie kazi, tukabadilike, tuone kwamba sisi ni bora kuliko wale ambao hawajapata haya mafunzo.
Mafunzo hayo ni ya siku 3, ni ya kisheria ambayo yanatolewa katika kipindi cha uangalizi kuweza kuthibitishwa kwa mtumishi rasmi serikalini. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.